Manyara.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, George Simbachawene amewataka wakuu wa mikoa kutoa taarifa za utekelezaji wa agizo la kuhakikisha uwepo wa madawati ya kutosha ifikapo tarehe 30 mwezi Juni mwaka huu. Waziri Chawene ametoa agizo hilo jijini Dar es Salaam katika harambee ya kuchangia madawati ya wilaya Mpwapwa, ambapo amesema wale wote ambao hawatatekeleza agizo hilo watachukuliwa hatua za kisheria.
Hii ni kazi ambayo inahitaji ubunifu, na kuwa kiongozi lazima uwe mbunifu, lazima uwe unatatua matatizo ya wananchi. Hili tatizo lina kera, watoto wetu kaa chini lina kera. Tulikubaliana tukasema hadi mwezi wa sita, Juni, mwezi wa sita tarehe 30 liwe limekwisha. Tungependa tuone limekwisha.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Mpwapwa Mohamed Utali na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hiyo Mohamed Ahmed wamesema mwezi Januari mwaka huu wilaya Mpwapwa ilikuwa na upungufu wa madawati zaidi ya 20,000 tofauti na sasa ambapo kuna upungufu wa madawati zaidi ya 10,000, ambapo bado pia wadau wanaendelea kuchangia ili kuondokana na tatizo hilo.
Kuna watu karibu 200 ambao tumewapa mwaliko na namba zao za simu tunazo, tutaendelea kuwapigia ili waweze kutupatia michango yao ili tuweze kukamilisha hili zoezi.
Tulianza harambee ya ndani ya wilaya ambayo tumekusanya milioni 40. Baadaye sasa ni mwendelezo wa harambee hiyo hiyo ambayo tumeifanya. Kama tulivyoangalia ilivyosomwa taarifa, tumeweza ku ahadi zile na pesa taslim tumepata jumla ya milioni 126.
Baadhi.